Nyuma yangu ni kikosi cha Lifetime Academy ambao wenyewe ni wageni katika siku ya Samawati Day na ndo timu ambayo inajiandaa, inajifua kwenda kucheza na under 17 wa Samawati Academy. Nimekuja huku nimekutana na vitu ambapo vipo well and advanced na nimechukua muda mchache sana kujua kwamba game ya siku hiyo itakuwa very tough, game itakuwa nzuri kwa sababu nimeona wapinzani wapo vizuri, wapinzani wamejipanga. Na kitu cha kuongezea ni kwamba hapa nimefika sijaongea na kocha kama tulivyozoea, sijaongea na kiongozi yoyote kama nilivyozoea, ila timu nimekutana na afisa habari ambaye amesimama pembeni yangu hapa. Yeye ni afisa habari wa Academy hii ya Lifetime kama nilivyo mimi kutoka Samawati. So tumsikilize atupe madini kidogo kuelekea mchezo huo. Afisa habari, kwema?
Kwema za kwako.
Safi, ningeomba ujitambulishe kidogo. Mimi wananifahamu, sijui wewe, nadhani wewe hawakufahamu, nisiseme sijui.
Habari za muda huu. Mimi ni Rashid Juma, afisa habari wa Lifetime Academy. Kama unavyoona timu yetu hapa ya Lifetime Academy ikiendelea na mazoezi kukabiliana na michezo miwili inayotuandama kwenye mwezi huu. Tutakuwa na mchezo Jumatano kati ya Simba, then Ijumaa tutakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki wa kujipima. Kuelekea mwisho wa mwezi huu tumepata mwaliko kutoka Academy ya Samawati. Tumejiandaa vizuri vyema na tunaahidi tutaenda kufanya vizuri, sababu sisi always tunaamini tunachokipika kina matokeo mazuri. Kwa hiyo ndugu zetu wa Samawati wajiandae vizuri, tutakuwepo hapo siku ya tarehe 31 mwezi wa 8. Naamini utakuwa mchezo mzuri, na wao pia naamini watakuwa wamejiandaa vizuri, ndio maana wakatuchagua sisi. Kikubwa timu yetu iko vizuri, mjiandae tu.
Hayo yalikuwa maneno ya afisa habari wa Lifetime Academy, lakini ndugu yangu ameongea na ameniambia kwamba atanipa game nzuri, na mimi pia baada ya hapa behind the camera nitamuonya kidogo kama ana matatizo matatizo ya moyo asisogee siku hiyo, kwa sababu ni hatari, na kama anahisi yupo stable anaweza kuvumilia matokeo yoyote basi akaribia. Lakini all in all nimeona mazoezi ya timu. Mimi kama afisa habari nimeconfirm kwamba mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa very tough. Sisi tumetafuta timu ambayo ipo juu yetu. Yani of course hapa tulipo tumekuja kujifunza pia. Itakuwa ni sehemu ambayo sisi itakuwa ni burudani kwenu, lakini sisi pia tumechagua timu ambayo itakuja kutufunza kitu fulani. Tupo tayari kufungwa, lakini mchezo uwe mzuri kwa ajili yenu. Lakini utayari wetu wa kufungwa haimaanishi tutafungwa. Tunaenda kushinda mchezo kwa sababu pale ni nyumbani na nyie Samawati mnaifahamu, mnafahamu uwezo wetu. Lakini tumechagua kiuhalisia, tumechagua timu ambayo ni bora zaidi yetu ili tutoe kitu ambacho ni bora siku hiyo kwa watu ambao watachagua Jumapili hiyo mapumziko yafanyike katika uwanja wa Bonyokwa Sekondari. Nipende kuwakaribisha, hapa ni Lifetime Mikocheni, lakini nipende kuwakaribisha tarehe 31 ya mwezi wa huu wa 8 pale Bonyokwa Stadium kwa ajili ya mchezo wa Samawati Day. Usipange kukosa. Ndugu yangu, wasipange,
Yaani wasipande yani wataenjoy sana. Football itatembea, utapigwa mpira soft. Wanasema mpira biliani, sisi tunatoa mpira baga wa kishua, tutoe mpira biliani.
au sio?
Wajiandae vizuri. Karibuni.